Ndapewa tu. Si mwaka wetu kaka.
Kila mmoja na ubonda.
Nchi tumeikamata. Nitapewa tu bwana, mchezaji bora achukue AHMED ALLY. Nakwambia unanielewa eh? Fungua akili yako uelewe mabadiliko ambayo tuliyafanya. Ngoja nibadilishe usongo hapa.
Unafunga kwa aina nyingine.
Mabadiliko ambayo tuliyafanya Simba Sports Club kwenye kikosi chetu ndiyo ambayo hii ndio kabalemba eh?
Sasa hiyo imekaa kama lemba hiyo.
Acha tu Waarabu sisi.
Sawa.
Tumeshashinda, tunasonga mbele. Haya malalamiko anayatoa hata kocha wa Dodoma Jiji.
Meki.
Kwamba sijui kocha mzungu sijui ya nini, inaonekana kazi yetu haithaminiwi sijui na nini. Wewe umecheza mechi 4. Umeshinda mechi, umetoka sare mechi hizi, alafu uje utake kumfunga Simba, inawezekana vipi?
Moja.
Ungekuwa ni kocha bora, si ungeshinda hizo mechi nyingine? Unawashinda wakina Fountain, sijui wakina Mashujaa, uje uchukue ushindi kwa Simba Sports Club. Nafikiri mechi ya Coast nitachukua tuzo ya mchezaji bora pale pale nyumbani kwetu ghetto.
Mchezaji bora. Pale pale KMC pale. Ya msemaji bora sasa. Oh, chezi.
Mchezaji bora ndapewa tu, si mwaka wetu kaka,
Kila mmoja na ubonda.
nchi tumeikamata, nitapewa tu bwana, mchezaji bora achukue AHMED ALLY. Nakwambia.
Shukrani sana.
Asante. Dizo kaka, sio mchezo. Mimi siku moja nitawaibia siri, nitawaibia picha. Yaani wale walimu wanawaza kama wewe ambavyo unawaza mapenzi muda wote. Yaani kila ukikaa unawaza mahusiano. Ndio walimu wetu muda wote wakikaa wanawaza ushindi, wanawaza boli. Sasa mwalimu hivyo utamfunga wewe? Mwalimu ana starehe, mwalimu ana kazi, anawaza boli muda wote. Utamfungaje wewe? Utamfungaje? Usiku umeshinda Bambalaga. Asubuhi unakuja kwenye mechi ndio ikufunga unaanza kulialia, inawezekanaje? Sisi walimu wetu ni wataalamu kaka. Nyinyi mtanielewa baadaye mno, mtanielewa baadaye mno. Acha niwahi ndege.
Bana, semaji tuzo kwa Kamara jana unasema na wewe tuzo yako ipo. Ipo lini kwanza?
Mimi ni kwanza nitoe tahadhari ama nitoe ushauri kwenye mamlaka za mpira. Hizi kelele zao wanazozitoa ni za kimakusudi kwa ajili ya kutengeneza pressure. Waamuzi watulie, wafanye kazi yao. Nimeona mpaka Azam TV na wenyewe wamelalamikiwa. Watulie na wenyewe wafanye kazi yao, wasiingie kwenye mitego ya kitoto kitoto. Lakini hata waandishi wa habari vile vile, andika unachokiona sahihi kwa upande wako. Kama goli moja kwa Simba Sports Club ni goli la maana, andika ni goli la maana. Kama goli jingine ni andika, sijui umeelewa eh? Yaani mtu asikupangie kitu. Hii ni Tanzania ya uhuru.
Uza maneno ndo kazi yako, uza maneno.
Niongee nitakuwa silipwi.
Kabisa.
Mnasemaje ndugu zanguni?
Mnaanza safari ya kurudi Dar es Salaam baada ya kumalizana na Dodoma Jiji. Mipango inayofuata ya Simba uzungumze nao wana Simba wafahamu.
Ya, tunarejea Dar es Salaam baada ya kazi kubwa na kazi nzuri iliyotukuka ya kutafuta ushindi katika mchezo wetu dhidi ya Dodoma Jiji. Ni jambo ambalo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwanza, lakini tunawapongeza pakubwa wachezaji wetu. Haikuwa rahisi, lakini wamefanikiwa na imewezekana. Mnyama anarejea Dar es Salaam hii leo tukiwaacha wana Dodoma wakiwa na furaha kubwa baada ya kuwapatia ushindi mnono na kukusanya alama tatu zenye thamani na maana kubwa kwa upande wetu. Sasa tunarejea Dar es Salaam nyumbani kwetu. Kwanza tumepamisi, tumecheza mechi mbili away na zote tumepata ushindi, tumekusanya jumla ya alama 6. Kwa mwezi huu wa 9, Simba Sports Club ndio timu iliyopata matokeo mazuri kuliko timu zote za ligi kuu ya NBC. Tumepata ushindi michezo miwili, tumepata clean sheet mbili, tumepata tuzo mbili Simba Sports Club. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba kuna uwezekano mkubwa tukapata tuzo ya kocha bora wa mwezi wa 9 na vile vile tuzo ya mchezaji bora wa mwezi wa 9. Raha zinaendelea Simba Sports Club. Kwa hiyo yote kwa yote tumelimaliza hili la away. Sasa tunarejea nyumbani Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda kuanza maandalizi ya kuwavaa Coastal Union tarehe 4 ya mwezi wa 10 mwaka wa 2024. Mechi itakuwa ni katika uwanja wetu wa nyumbani, mechi itakuwa ni katika geto letu la KMC. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwatangazia rasmi wanasimba ya kwamba mechi yetu itakuwa ni tarehe 4 ya mwezi wa 10 katika uwanja wa KMC. Mechi hiyo Tunawahitaji waje kwa wingi uwanjani kama walivyokuja Dodoma, kama walivyokwenda Zanzibar. Mwaka huu tulitegemea malalamiko yangekuwa mengi sana, tulitegemea hilo swala, lakini hatukutegemea kama malalamiko hayo yangeanza mapema kwenye raundi ya 4. Hatukutegemea. Tulitegemea pengine ikifika raundi ya 18 huko ndo watu waanze kulalamika, lakini katika hali ya kushangaza malalamiko yameanza mapema mno, na hatukutegemea kama angekuwa malalamiko makubwa kiasi hiki. Analalamikiwa marefa, wanalalamikiwa waandishi wa habari, wanalalamikiwa Azam TV, yaani kila mtu analalamikiwa. Ukionekana unacheka tu unalalamikiwa. Sasa kusema kweli ni malalamiko yaliyokithiri, hatukuyategemea. Hata sisi yametuogopesha, hawa watu mbona wanalialia mno. Lakini hiyo ndiyo ubaya ubwela into practical. Do you get my point, my brother?
I get your point, bro.
Hiyo ndio ubaya ubwela into
Practical.
inafanya kazi ubaya ubwela. Na mimi niseme bado mwaka huu kila mtu atalalamikiwa, kila mtu atalaumiwa. Ubaya ubwela inafanya kazi. Unajua kiuhalisia sio kama timu yao mbaya pengine, lakini kuna matarajio yao hayajaenda sawa sawa. Na hapo ndipo ambapo sisi tuliamkia Simba Sports Club. Mabadiliko ambayo tumeyafanya kwenye timu yetu ndiyo ambayo yanawaogopesha na kuwaliza asubuhi, mchana na usiku. Unanielewa eh? Fungua akili yako uelewe mabadiliko ambayo tuliyafanya. Ngoja nibadilishe usongo hapa.
Unafunga kwa aina nyingine.
Mabadiliko ambayo tuliyafanya Simba Sports Club kwenye kikosi chetu ndiyo ambayo hii ndio kabalemba eh?
Sasa hiyo imekaa kama lemba hiyo.
Acha tu walabu sisi.
Sawa.
Malalamiko ambayo tuliyafanya kwenye timu yetu ndiyo ambayo yamewa surprise. Mitego yao na mipango yao tena haiwezekani. Ndio maana umeona sasa mtu analalamika nini? Umeshinda mechi tatu. Why are you crying?
Kwa sababu mnalalamika, analalamika kwa sababu moja inaonekana kama kwao sio ushindi.
Sijui umeelewa eh? Kwa hiyo yote kwa yote ni kwamba Simba Sports Club tumejidhatiti vilivyo na tumejipanga sawa sawa, ndio maana umeona vilio vimeanza mapema. Na sisi tunasema wazi kwamba tunakanyaga twende, hatuwezi kuacha kuzika kwa sababu waombolezaji wanalia sana. Sisi tutazika hivyo hivyo na vilio vyao, tukirudi tutawabembeleza.
Na vilio vyao.
Jamani, vumilieni, kazi ya Mola alisemaga Madii.
Haina makosa.
Sijui umeelewa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo watulie, tucheze mpira na haitawasaidia chochote kupanic mapema namna hii, kwa sababu wanavyozidi kurukaruka sisi tunazidi kuchochea moto, ni kama bisi tu eh. Kwa hiyo watulie, tucheze mpira. Na sisi kusema kweli mimi kwanza nitoe tahadhari ama nitoe ushauri kwenye mamlaka za mpira. Hizi kelele zao wanazozitoa ni za kimakusudi kwa ajili ya kutengeneza pressure. Waamuzi watulie, wafanye kazi yao. Nimeona mpaka Azam TV na wenyewe wamelalamikiwa. Watulie na wenyewe wafanye kazi yao, wasiingie kwenye mitego ya kitoto kitoto. Lakini hata waandishi wa habari vile vile, andika unachokiona sahihi kwa upande wako. Kama goli moja kwa Simba Sports Club ni goli la maana, andika ni goli la maana. Kama goli jingine ni andika sijui umeelewa eh? Yaani mtu asikupangie kitu. Hii ni Tanzania ya uhuru. Yote kwa yote, Simba Sports Club hatutaacha kufanya ubaya ubwela mwaka huu. Kama wanadhani kelele zao zitaturudisha nyuma, mwaka huu wanavyozidi kulia tunazidi kuminya pale pale, tena kwa bisibisi.
Pale pale. Hamna mpango wa kulalamika na nyinyi.
No, sisi kusema kweli kila kitu kinakwenda sawa, namshukuru Mungu, na hata kama inatokea vitu haviko sawa, tuna ganga ajayo. Kwa mfano mechi ya jana tumechezewa folo nyingi sana ambazo zilistahili pengine kuwa kadi ya njano. Lakini waamuzi wanatumia sana mdomo kwa ajili ya kuwaonya na nini na nini, unajua Lakini kama wangesimamia sawa sawa, kila mtu angepata kadi yake ya njano pale. Lakini hatuwezi kuanza kulalamikia past is past. Tunachokifanya sisi kama Simba Sports Club ni kusonga mbele. Tumeshashinda, tunasonga mbele. Haya malalamiko anayatoa hata kocha wa Dodoma Jiji
Meki.
kwamba sijui kocha mzungu sijui ya nini, inaonekana kazi yetu haithaminiwi sijui na nini. Wewe umecheza mechi 4, umeshinda mechi, umetoka sare mechi hizi, alafu uje utake kumfunga Simba, inawezekana vipi?
Moja.
Ungekuwa ni kocha bora, si ungeshinda hizo mechi nyingine? Unawashinda wakina Fountain, sijui wakina Mashujaa, uje uchukue ushindi kwa Simba Sports Club. Inawezekanaje? Ukizidiwa chutama, endelea kupanga mipango yako kwa ajili ya masuala mengine. Simba Sports Club mwaka huu tuna timu bora sana, na hili ni vema watu wakaitazama kwa jicho la ukweli. Simba Sports Club msimu huu tuna timu ya kitofauti sana, tuna timu bora mno, tuna wachezaji wenye commitment ya hali ya juu. Simba tulikuwa tunalostishwa na wachezaji walioridhika mafanikio kwa muda wa miaka iliyopita hiyo. Walikuwa hawajitumi tena, hawana uchungu tena na timu, wanacheza kama maafisa wa TRA, hawapambani. Simba Sports hii imebadilika, watu wote mapunda, watu wote wanakimbia, watu wote wanaotaka mchezo, watu wote wanakabia juu. Ndio maana watu wengi wameshtuka kwa haraka, lakini huu ni mpango ambao tumeutengeneza. Lakini tazama benchi letu la ufundi, ndugu yangu, tuna benchi la ufundi la kufundisha Real Madrid.
Madrid hii.
Hii Kaka, yule Fadlu ni kocha mwenye maarifa mengi mno.
Hii ya Bernabeu.
Wale wasaidizi wake kaka, sio mchezo. Mimi siku moja nitawaibia siri, nitawaibia picha. Yaani wale walimu wanawaza kama wewe ambavyo unawaza mapenzi muda wote. Yaani kila ukikaa unawaza mahusiano. Ndio walimu wetu muda wote wakikaa wanawaza ushindi, wanawaza boli. Sasa mwalimu hivyo utamfunga wewe? Mwalimu ana starehe, mwalimu ana kazi, anawaza boli muda wote. Utamfungaje wewe? Utamfungaje? Usiku umeshinda Bambalaga, asubuhi unakuja kwenye mechi ndio ikufunga unaanza kulialia, inawezekanaje? Sisi walimu wetu ni wataalamu kaka. Nyinyi mtanielewa baadaye mno, mtanielewa baadaye mno. Acha niwahi ndege.
Bana, semaji tuzo kwa Kamara jana wanasema na wewe tuzo yako ipo. Ipo lini kwanza?
Nafikiri mechi ya Coast nitachukua tuzo ya mchezaji bora pale pale nyumbani kwetu ghetto.
pale pale KMC Msemaji bora sasa.
Mchezaji bora ndapewa tu. Si mwaka wetu kaka.
Kila mmoja na ubonda.
Nchi tumeikamata. Nitapewa tu bwana, mchezaji bora achukue ya Ahmed Ally. Nakwambia. Asante bwana.